Asanteni. Wacha nikaribishe waziri wetu Nakhumicha ili aweze kuongelesha na aweze kukaribisha Baba wa Roma.
Oh, asante. Asante sana Spika wetu, Speaker Honorable Dr. Moses Masika Wetangula, ambaye pia ndiye party leader wa chama ambacho kinapenda usawa, kinapenda haki na kinapenda ukweli, chama cha Ford Kenya, ambacho kiliungana na vyama vingine kikiwemo chama kikubwa cha UDA kutengeneza serikali ambaye sasa inashikilia nchi. Gavana wetu, Gavana Lusaka, asante sana kwa kufika. Wabunge wote ambao wamefika siku ya leo, sikujua ya kwamba tutakuwa na wabunge kiasi hii hapa Endebess. Na nimeuliza Mheshimiwa Pukose, tangu dunia iumbwe Endebess imewahi kuwa na viongozi wote hivi kweli? Wakasema hawajawahi kuja wengi hivi. Kwa hivyo leo Endebess mumesikia raha ya kuwa ndani ya serikali kuu, serikali ya William Samoei Ruto. Speaker, hii mchezo inacheza leo ni fourth edition. Tumecheza hapa for the last 3 years, kila mwaka tunafanya Nakhumicha. Na hii ndio fourth edition na ndio imefana tangu tuanze ya leo, ndio imefana kwa zote. Na nataka kushukuru Speaker. Without you, I will not be where I am. And therefore, I have no doubt in my mind that anybody who speaks ill of you, that person must be aiming at speaking ill of me. So your enemies shall be my enemies. Your friends shall be my friends. Lazima tukuwe na kiongozi mmoja at a time. Na huku Western mimi najua kiongozi wetu ni Papa wa Roma. Leo hapa Endebess pia, Speaker, before you came nilikuwa nimewaambia wale watu wametibiwa leo, tumehesabu kule juu ni watu 10,000. Wamepitia wote kule na wametibiwa. Tumekuwa na Moi Teaching and Referral Hospital, wako hapa. Tumekuwa na Kenyatta National Hospital, iko hapa. Tumekuwa na Kenyatta University Teaching and Referral Hospital, iko hapa. Tumekuwa na Mathare Mental Teaching Hospital, imekuwa hapa. Pia tumekuwa na wale watu ambao wanasimamia mtengo wa kuchukua na kusimamia damu, Kenya Tissue and Transplant Authority, KTTA, wamekuwa hapa. Na nataka kushukuru watu wa Kimondo kwa sababu umetupatia damu pint 55. Na hiyo damu yote ambayo tumetoa hapa tutapeana hapa Endebess Sub-County. Speaker, asubuhi nilipitia kule Endebess Sub-County na wakakuwa na mambo kadhaa ambaye wameniomba mimi kama waziri niwapatie. Wanataka tuwapanulie theater, wanataka tupanue mother and child, na tumeongea na Mheshimiwa Pukose ambaye ni chairman wangu wa afya, tumewawekea 100 million shillings. Pia leo wameomba ambulance, Speaker, na nikafanya hesabu yangu budget ya afya, nikaona kununua ambulance ni 0.1%. So nikasema in 1 month time ambulance itakuwa Endebess Sub-County Hospital. Pia tumekuja tukaingia Kimondo Dispensary, na pia hapo tukapata kuna shida kadha wa kadha. Nikaambiwa watu wakienda hapo wakitibiwa wanaambiwa waende wanunue dawa kwa pharmacy. Ni ukweli? Mnaambiwa hakuna dawa. So leo nimekuwa hapa na chairman wangu wa KEMSA. Kwa miezi 3 ijayo KEMSA itakuwa inaleta dawa ya bure hapa Kimondo Dispensary for 3 months continuously.
Na baada ya miezi 3 gavana na watu wake wajipange waendelee na kazi ya kuleta dawa, si ndio? Wameniambia mambo ya wafanyikazi. Nurses wanatoka mbali, tumekuwa na shida juzi, wamama wawili wamefariki wakijifungua. Tumeongea na Ampath na sasa kuanzia next week wanaanza renovation ya nurse kuishi hapa, kulala hapa Kimondo Dispensary, ili wamama wakitaka kujifungua inakuwa ni rahisi. Speaker, leo pia kuna jambo tumefanya hapa Kimondo halijafanywa mahali pengine. Tumekuwa na daktari specialist wa ENT, ear, nose and throat. Wakafanya assessment wakapata watu wawili ambao hawasikii kabisa. Na mmoja ni mtoto wa miaka 13 ambaye anastahili kwa sasa akuwe anaingia form 1, lakini kwa sababu ya shida ya kutosikia ako class 6. Leo amepewa chombo ambacho kitamsaidia kusikia free of charge, 150,000. Huyo mtoto leo ndio amesikia vizuri in the last 10 years. Alizaliwa vizuri but at 3 years akapoteza uwezo wa kusikia. Leo vile amewekewa kile chombo. Speaker, I wish you'd have seen the smile that that boy had. So his life has been changed completely by a small hearing aid gadget. Speaker, pia nimeambia hawa watu, mimi vile rais alinipea kazi, mimi nimeshika, niko kwa mka yangu nalima. Ubaya wangu mimi nikipewa kazi mimi hufanya haraka haraka. So masheria tukatunga, tukaleta bunge, mkanipitishia ikaisha. Wengine wakaanza complain, why did you do it too fast? Sasa wametupatia break, wameenda kotini, but tumesema immediately ikitolewa kotini sisi tunaendelea na kazi because we must ensure kila Mkenya anapata huduma ya afya, anapata bima ya afya. Kuna kijana ameniambia yeye NHIF yake huwa inamlipia tu kuangaliwa. Ikifika saa ya dawa anatumwa kununua. Kuna mama pale aliniambia ako na dialysis, juzi aliambiwa aongezee pesa. So NHIF had a lot of issues. Hiyo nguo tumepiga viraka tumemaliza, sasa tumenunua nguo mpya inaitwa Social Health Authority. Na kila mtu hapa atakuwa kwa bima. Kama wewe huwezi kulipa, hauna mapato ya aina yoyote, serikali itakulipia. Simpigie serikali ya William Ruto makofi. Wale wenye wako na pesa kiasi wanaweza lipa kidogo, amesema ametoa 500, ameleta 300. Simpigie serikali makofi. Wale ambao wako na mshahara kubwa kama speaker, kama Governor Lusaka, na watu wamekaa hii laini ya mbele, kila mtu atoe 2.75% ndio tushughulikie hao wengine. Ama namna gani? Si leo mnaona wamekaa juu na nyinyi mmekaa chini. So wakatwe pesa walipie Wakenya wengine. Ama namna gani? Sio ni sawa? Kwa hivyo niendelee. Asanteni sana watu wa Kimondo. Na kwa miaka 3 ile tumekuja hapa huwa tunacheza mpira na tunaondoka. Tunapeana zawadi, tunaondoka. Lakini leo nataka kutangaza my personal contribution to Kimondo Primary School of 1 million shillings. Na tafadhali mwalimu mkuu, kama uko hapa, uanze na kutengeneza vyumba vya kujisaidia.